Yes, kama ilivyo kawaida, karibu sana kwenye Face Off, na umetupokea vizuri kusema ule ukweli, na niwaambie tu kabisa mambo ni mazuri. Na Face Off ya leo niko na Imani Luvanga, na Imani ni mwandishi, mtangazaji, content creator. Content creator kwa Kiswahili ni nini?
Mtengeneza maudhui.
Mtengeneza maudhui. Mimi ni Juma Ayo, lakini vyote hivi kwa pamoja unaposubscribe kwa kushirikiana, ushirikiano mkubwa kabisa wa Cawabe Media, tunasema kila kitu kiko sawa, sauti ya jamii. Subscribe na uweze kupata taarifa nyingi zaidi za kisiasa, za kijamii, lakini na michezo. Imani, karibu sana.
Asante sana, nimefurahi.
Ndio.
Kwa mara yangu ya kwanza nahojiwa na rafiki yangu. Sijui itakuwaje.
Bwana, hujawahi kuhojiana na rafiki eh?
Sijawahi.
Okay.
Yeah.
Itakuwa nzuri.
Inshallah.
Naamini. Hivi kuna tofauti gani kati ya kutangaza redioni, kuwa mtengeneza maudhui kwenye mitandao ya kijamii?
Nafikiri tofauti kwanza ni medium.
Okay.
Kwamba ile channel ambayo inapitisha maudhui. Maanake ukiwa kwenye redio, medium ni redio ama njia ambayo inafikisha ujumbe kwa watu ni redio na ambayo inasikizwa na watu wengi. Lakini pia kwenye redio huonekani. Watu wanasikia tu sauti. Zamani mtu akisikia labda Juma Ayo anaweza kuhisi ni bonge moja la mbaba, kumbe akija kukuona ni kijana fulani unaonekana kama Gen Z.
Ndio.
Lakini kwenye mitandao huko manake unaonekana. Lakini watu wanakuona sura, wanaweza kuimagine kabisa anazungumza na mtu fulani na anafanya hivi na nini. Lakini kitu kingine nafikiri tofauti nyingine ni kwamba kwenye mitandao kutengeneza maudhui unawaza sana kuliko kwenye redio.
Okay.
Manake kwenye mitandao kuna mambo ya trend, kuna mambo ya kitu gani saizi kinafanyika, watu wanazungumza sana nini, lazima uangalie ndo uweze kulinganisha ama kuhusianisha na content ambayo unafanya. Lakini kwenye redio manake ni utatoa tu update, nini kinaendelea, kitu fulani kipo hivi na hivi, huwezi kuwaza sana. Of course unatakiwa ufuatilie, lakini pia nadhani kwenye mitandao ni rahisi kwa sababu unaweza kuweka utani. Kwenye redio lazima uwe nginja nginja, serious.
Uwe serious. Yeah. Kwa kifupi, kwenye kutengeneza maudhui ya mtandaoni kuna ugumu kiasi fulani kulikoni redioni.
Kabisa. Kwenye kutengeneza maudhui kuna siku unaamka huna kabisa wazo, hujui ufanye nini. Wewe unajua tukiwa tunatengeneza ujambo, kuna siku tunakaa tunaangaliana, leo tunafanya nini?
Wow.
Lakini tayari watu wameshazoea kuona ujambo kila siku, wameshazoea ubunifu wetu, wanatamani kuona the creativity kila siku. Kwa hiyo hawajui kwamba tunaoteseka ni sisi kufikiria kwamba tutakachowawekea watapenda.
Hongera sana, unafanya kazi nzuri mpaka leo tumeketi hapa. Mimi napenda kazi zako.
Asante, mimi ni shabiki yako pia.
Wazo la kwanza la kuwa mtengeneza maudhui ilitokana na kitu gani na wapi?
Mimi hata sikupanga kusema kweli. Nikisema nilipanga kuwa mtengeneza maudhui nitakuwa muongo. Sikupanga kabisa, lakini nilipata interest kutokana na kwamba kwenye uandishi wangu wa habari mimi nilijikita na mambo ya digital and tech. Lakini nilikuwa nazungumza zaidi haki za kidigitali, sijui ukatili, mambo ya internet governance, mambo ya emerging technologies ama teknolojia zinazoibuka. So katika njia ya kunanii hivyo ndo unakuta kuna muda unaalikwa, labda kuna training, tunataka uwafundishe watengeneza maudhui kwa namna gani wanaweza kutengeneza maudhui na wasiwaumize watu wengine. Unajua, wakatengeneza maudhui na wasiwakere watu wengine, wasiwafanye watu wengine wakae nje ya mtandao. Kwa hiyo huko ndo ambako nilianza kupata idea kwamba kumbe mimi na wewe umekuwa mwalimu. Unajua wanafunzi ni kama matomaso. Ukisema kwamba ukiwapa hesabu ngumu wanataka kukuona na wewe mwalimu unavosolve, unasolve vipi?
Yeah.
Ama ukiwapa swali gumu wanataka kukusikia na wewe mwalimu. Kwa hiyo nilikuwa na imagine kwamba mimi kama nikifundisha content creators kutengeneza maudhui ambayo yataenda viral, yatapendwa, lakini hawatamnyanyasa mtu wala hawatatweza utu wa mtu. Nikawaza kwamba kumbe na mimi naweza kuanza kama kutengeneza content hizo hizo za kiuandishi wa habari ambazo pia watu watapigia mfano kutoka kwenye maudhui yangu. Bahati nzuri wakati niko Deutsche Welle ndo ikaja wazo wa kuanzisha TikTok ya DW. And tukaanza kutengeneza maudhui nikiwa bado Ujerumani. Lakini nilipofika Tanzania nikasoma mazingira. Nikaona kwamba bado watu wanataka zile jokes mtandaoni. Yaani wanataka sawa serious, habari serious, lakini pia wanataka pia wafurahishwe. Kwa kimombo wanasema ile edutainment. Kwa hiyo ama infotainment.
Kwa nikaona kwamba hii ni fursa pia ya kusoma industry na nini. Ndo nikaanzia hapo. Na mara ya kwanza nadhani ilikuwa tu serious, watu tu wakawa wanapenda, hey, jamani hiyo jambo nzuri na nini na nini. Lakini baadaye tulivyoanza kuincorporate zile jokes na wewe na nini, ndo kawa content content mpaka leo here we are. Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Na unatambuaje kwamba mtu anataka kutengeneza maudhui yake, maudhui yangu haya yatakuwa mazuri, yatakuwa bora, unazingatia vitu gani zaidi?
Mimi na wewe kila siku tunataniana kwamba ili tujue content ni nzuri, tutaona feedback ya watu.
Ndio.
Kwa sababu sisi tunaweza tukasema kwamba ukafanya content kali sana, wewe unaamini kwamba hii ni content kali sana, lakini jamii ambayo ama hadhira ambayo unairusha unailisha inaona kwamba mbona content ya kawaida. Kuna ile ambayo utaiona ya kawaida ndio itapendwa sana na itaenda viral sana. Kwa nafikiri kwenye huu ulimwengu wa kutengeneza maudhui ni hakuna formula.
Okay.
Hakuna formula kabisa, lakini cha muhimu tu ni kuzingatia ile misingi kwamba ile tu tuseme utashi kamili wa kwako mwenyewe kama binadamu kwamba hii content either itaenda viral ama haitaenda viral, lakini kuna kitu unaposti leo kinaenda viral mwakani. Unajua?
Yeah, sure.
Nadhani watu tumeona ile challenge ya Nicki Minaj imeibuka baada ya zaidi hata ya miaka 10, sio?
Kinaibuka baadaye tu. Yeah.
Kwa hiyo either kitaenda viral ama hakitaenda viral kwa wakati huo. Ni muhimu tu kuzingatia kwamba hii content haitasababisha harm kwa mtu mwingine. Kila mtu atajiona yuko free, kila mtu atajiona yuko sehemu ya hii content na vitu kama hivyo, na kuzingatia pia quality, kwa sababu sasa watengeneza maudhui ni wengi na kila mtu tunasema saizi ni mtengeneza maudhui.
Yeah.
Kila mtu ni, yani hata ambaye yeye hajitambulishi kama mtengeneza maudhui, lakini ukishapiga picha tayari ni content, ukaposti tayari ni content.
Kabisa. Sure.
Kwa kila mtu ni mtengeneza maudhui, na hata mwingine anakuwa sio content creator. Kuna watu wengi wamekuwa content creators kwa ajali. Alifanya tu content chake kimoja kikaenda viral, akapata followers, basi kutokea siku hiyo anasema yeye ni content creator.
Yeah.
Kwa sidhani kama kuna formula, ila wote ambao tuko kwenye hii industry utakubaliana na mimi kwamba tunajifunza kila siku. Yeah.
Ukitengeneza content yako watu wakai criticize, unajisikiaje?
Mimi na enjoy. Ni content tu ya jana, kuna mtu ameandika tulifanya content Uwanja wa Taifa na Nasibu. Sasa mimi ni kama nilikuwa nimemtegea mguu, amejikwaa hivi akaanguka. Kuna mtu akaja akacomment, hiyo content mbaya sana. Alafu mtu wa pili na yeye akaja akasema kwamba alicomment kwa Kiingereza, serious content and serious presenters. Mimi nikamjibu kwamba go and find serious channels. Hiyo ina maana kwamba sisi tumesoma audience yetu, tumejua hadhira yetu inataka nini. Na ndio maana ya soko huria Juma kwamba wewe ukiona hii ya Imani hainifai, utaenda kwenye page ya Juma, tafuta ile ambayo inakufaa.
Yeah.
Na nadhani ni kawaida kwamba mtu asipo sio lazima kila unachokifanya kila mtu apende. Lakini mtu asipopenda content yangu ama yetu, mimi naona kama ametupa changamoto kufikiria zaidi na zaidi.
Yeah.
Nakumbuka wakati tunaanza mimi na wewe utani wa kupigana kipara, na mimi watu wanajua ni mwanaharakati wa haki za kijinsia, wananiuliza huoni kama hapo unamnyanyasa Juma na nini? Nikamwambia no, tulishaweka disclaimer kwamba hii ni kazi and nothing serious, we are just making a joke.
Yeah.
Tunaweka tu spice kwenye content na haina nia yoyote ya kumbagaza mtu na nini, na labda Juma mwenyewe angesema hapendi, that could be okay.
Yeah.
Kwa hiyo baadaye watu wanaelewa kuna kitu unakuwa unakifanya kwa nia nzuri, lakini mapokeo yanakuwa sio vile ambavyo ulitarajia, na ndio maana kuna fursa ya kwamba unaweza kujieleza, unaweza ukafafanua na nini, lakini mtu akicriticize content mimi nafurahia zaidi kuliko akisifia, kwa sababu naona ametupa changamoto.
Tofauti. Yeah.
Kwa sababu kwenye kucriticize huko kuna kufanya haya nini tubadilishe, lakini huo sisi pia huo tunafikiria, wewe Juma unajua hii critique ina mashiko, ni kweli tuichukue?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu mwingine tu anasema out of nowhere, unaona kama kabisa mimi nikibadilisha hiki kitu hakiwezi kuwaka.
Yeah.
Yeah.
Nini kinakutofautisha na watengeneza maudhui wengine?
Mimi na style yangu. Lakini pia nachagua matangazo.
Okay.
Mimi sichukui kila tangazo kwa sababu page yangu kwanza sio ya matangazo. Alafu pia siweki matangazo ya kwamba Like tangazo limekuja bwana, chukua hiyo posta tupostie. Hapana, kwa sababu mimi page yangu sio kwa ajili ya matangazo. Page yangu ni kwa ajili ya kuelimisha watu, kuhabarisha watu, lakini pia kuhamasisha watu. Kwa hata content ikija, mtu akija kama ni client anasema bwana, nataka uniwekee tangazo, nitamwambia hili tangazo lako inabidi niligeuze liwe lifanane na maudhui ambayo nayatengeneza mimi.
Nafanya.
Lakini pia mimi huwa nakaa na audience na wasikiliza, najibu sana comment. Yaani nasoma comment nyingi. Sidhani kama nasoma zote, lakini nyingi nasoma na ninajibu. Content creators wengi hawafanyi hivyo. Nasoma najibu. Hata mtu akisema hey, kazi nzuri nitajibu. Yeye ameweka kopa na mimi nitamwekea kopa. Yeye nakupenda Imani nitaweka. Kwa hata ukienda nje siku nyingine unakutana na mtu anakuambia yani nimehisi kama nafahamiana na wewe ama nimewahi kukutana, just kwa sababu ya vile ambavyo unajibu comment, unafanya nini hivyo. Lakini pia nadhani kingine, mimi natengeneza maudhui kwa sababu napenda, ni passion. Sitengenezi maudhui ili nipate pesa. Pesa ikija well and good, lakini sio priority yangu ya kwanza kwamba natengeneza content ili nitengeneze pesa ama ni attract watu walete pesa. Ukiwa attracted ukapenda tufanye kazi, it's okay, lakini sio kwamba ndo vile. Na najua hii labda inawauma baadhi ya watu kwa sababu anakuja, bwana mimi nataka nifanye tangazo, anakupa masharti mengi, lakini yeye anavutia upande wake, na mimi namwambia bwana, mimi watu wangu hawajanizoea hivyo. Content kama kweli unataka tufanye tangazo, this is the way to be. Mimi ni mwanahabari na watu wamezoea page yangu kwa tone ya habari. Sasa ukitaka uniletee tena content ambayo mimi nijishaue kama Slay Queen na sio Slay Queen, inakuwa kweli ni tashwishi. Siwezi. Kwa nadhani that's the difference. Na mimi huwa nimenyooka, huwa nasema kweli kama kweli siwezi kufanya hilo tangazo kwa sababu hali align na mlengo wangu.
Ukijiona wewe ni mtengeneza maudhui ama mtangazaji maarufu?
Kwanza mimi siamini kama maarufu. Watu wengi wananiambia hivyo. Imani wewe maarufu na nini? Naambia mimi sio maarufu, mimi ni mtu wa kawaida na sijichukulii hivyo. Ndio maana naishi maisha ya kawaida. Napanda bodaboda, nakula kwa mama ntilie. Na nilipata shida kweli mara ya kwanza wakati naanza kuizoea da kabisa. Watu wananiuliza, watu maarufu kama wewe, waandishi wakubwa, unafanya kazi kwenye media kubwa, wanapanda magari, wanafanya nini? Hata bodaboda mmoja aliwahi kuniambia siku moja, mbona chukua element vaa? Nikamwambia navaa element kwa ajili ya usalama. Sivai element ili kwa sababu watu wasinione.
Nijifiche.
I'm very comfortable na maisha ambayo naishi kwa sababu kila kitu kilianza kwa step. Unajua Juma, followers wengi haimaanishi kwamba ndo utajiri wa pesa. Kama hawa followers wangekuwa pesa tungeacha kazi, sio? Tungeona kwamba tumepata mitaji kabisa ama engagement. Kwa hiyo ukiacha hiyo numbers za kwenye social media, mimi ni mtu wa kawaida na naishi maisha ya kawaida kabisa, na bado ni kijana kama vijana wengine, najitafuta, bado sijafika. Kwa hiyo siwezi kujiona kama mimi ni maarufu sana.
Mtu ameniambia content unazozitengeneza mitandaoni zinakulipa zaidi kuliko unavyolipwa na Crown. Ni kweli?
Yeah, ni kweli. Kwa sababu kwanza unajua unavyofanya content moja, you own it, ni ya kwako. Halafu kuna content ambazo zinakuja kama tuseme kama series, labda mtu unamfanyia video 4 ama video 5. Kwa rate yangu mimi nikimfanyia mtu video 4 imeshavuka kabisa mshahara wa mwezi mmoja.
Okay.
Yeah, imeshavuka kabisa mshahara wa mwezi mmoja.
Basi una pesa kwa sababu unatengeneza content nyingi.
Sina pesa Juma, sina pesa. Naomba bado natafuta pesa, lakini sio mara zote, kwa sababu sio muda wote unapata hizo matangazo ama sio mara zote unapata hizo endorsements. Kuna nyingine ambazo ndio na post kwenye page yangu, kuna nyingine si post kwenye page yangu. Lakini nadhani sio kwangu peke yangu. Hata watu wengi wenye kazi unaweza unakuta side gigs zinawalipa zaidi kuliko ajira yao rasmi, lakini huwezi kubeza sehemu ambayo ni ajira rasmi. Kwa mfano Crown. Mimi hata hao wanaoniletea matangazo wameniona kupitia Crown. Kwa hiyo naweza kusema kwamba napata pesa kupitia Crown in indirect way, kwa sababu wasingenijua kama sio Crown.
Naona unafanya kazi na DW, unafanya kazi na Crown. Ajira yako ikoje?
Iko kama ulivyosema.
Status yake sielewi.
Yeah, kwenye maisha yote wanasema hakuna kitu kizuri kama kujitambua we ni nani na unataka nini. Kwa hiyo mimi nikiitwa sehemu yoyote kunegotiate kazi, nasema kwamba ukiacha kazi yako nina kazi fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo ni tofauti na mtu mwingine unataka kujionyesha kwamba unajua mimi nitakutumikia tu wewe peke yako.
Yeah.
Nadhani ni poa kumwambia mwajiri wako, bwana, unajua mimi una hii kiasi cha pesa ambacho unanilipa labda nafikiri hakitanitosha, nahitaji side gigs. Kwa hiyo maybe saizi sina, lakini nikipata mbeleni naomba ukubaliane na hili. Lakini pia haufanyi kazi zaidi ya moja tu kwa ajili ya pesa. Kuna muda unahitaji experience, uzoefu, na unahitaji uzoefu wa aina tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimeanza kufanya kazi na DW kabla ya Crown.
Okay.
Kwa hiyo hata Crown wakati wananitafuta nilikuwa nafanya kazi DW. Kwa hiyo niliwaambia DW kwamba kuna kazi hii na hii, na nadhani naweza kuwa na muda wa kuifanya. Wakakubaliana, na niliwaambia pia Crown kwamba mimi nina kazi nyingine, lakini ninaweza kugawa muda wangu na nikafanya kazi zote bila kazi moja kuaffect kazi nyingine, na ninahakikisha kwamba nalisimamia hilo. Kwa hiyo walikubaliana na mimi, wakaona nadhani baada ya kuona trial, saizi naelekea mwaka mzima nafanya kazi kwenye hizi taasisi zote mbili na haijawahi kutokea conflict of interest.
Hongera sana.
Asante sana.
Utaniambia pia utofauti wa kufanya kazi kwenye media za nje kama hivi na media za ndani. Wacha vijana wakupe kwanza kahawa kidogo. Leteni kahawa.
Hapo unataka kunigombanisha na watu juu.
Lazima utofauti kwa sababu kuna watu wana dream kubwa pia Imani, wanataka kwenda huko nje.
Ni kweli.
Mtu anatamani kufanya kazi DW, BBC, lakini mtu hajui yani huko watu wanafanyaje kazi, lakini moja ya wish yake kufanya kazi.
Ni kufanya kazi.
Kwa hiyo wewe pia unatupa hiyo experience vijana ambao wana hamu kubwa ya kwenda huko, waweze kujua maisha yanavyokwenda. Kahawa nzuri kabisa hiyo.
Asante sana. Naona inavutia.
Safi sana. Hebu tupe huo tofauti.
Tofauti zipo kadhaa. Kwanza, ukifanya kazi hapa kwenye local media kama mwandishi wa habari, unaweza kujikuta unafanya kwa mfano, tuseme ukilala ukiamka ukisikia press conference unaenda, na hata muda mwingine hujawasiliana na
Wewe unajulikana kwenye mapress, yani ni
unakuwa ni mwandishi wa habari wa press, kitu ambacho waandishi wenzangu watanisamehe, mimi sio muumini kabisa wa press conference, na hata nikialikwa huwa siendi.
ndio. Ah, uendagi kwenye press.
Ukiniona kwenye press conference ujue kuna kitu kweli nimefuata, ila sijaenda kwenye ile yani kwenda kwenye hizo day to day. Kwa naweza kusema kwa hapa nyumbani ni ukilala ukiamka kuna press conference unaenda, hata hujamwambia chief editor wako, huja present ama ukamwambia ukaenda ukaleta story na nini. Lakini huku kwenye international kwanza unatakiwa upitch, yani ujieleze kwamba ninakwenda kufanya history. Sio kwamba hawakukubali kwenda kufanya press conference, lakini lazima ueleze kwamba why that press conference matters. Kwa nini unatakiwa kwenda na unadhani kwamba kweli DW inafaa kucover hiyo story. Kwa lazima kwanza ucraft wewe mwenyewe, kitu ambacho kwa hapa nyumbani ukimwambia hivyo mwandishi wa habari kwanza anaona kama unaweka rehani kibarua chake. Anaona yani kwamba yani mtu tu kwenda kwenye press nije nikwambie nikuelezee sijui nini na nini. Sio tu press conference, hata story yoyote unaandika kabisa, unajieleza kwamba jamani, nimeona kuna story hii hii na hii, nadhani naweza kufanya. Unaweka hata data na nini, unaeleza. Kwa mfano kama wakati Makalla alitoa CCM kwamba wamevuna bilioni 2 kwenye zoezi tu la kuchukua na kurudisha fomu, lakini akatoa takwimu kwamba wanawake walikuwa tu kama 2%. Kwa unaelezea kwamba nataka kufanya story kuonesha engo gani, unajua, kwa sababu kurudisha na kuchukua fomu tayari ni story.
Yeah.
Lakini sasa wewe unakwenda na engo gani ambayo tofauti? Mimi nilichagua engo ya usawa wa kijinsia, kwa nikaelezea kwamba hata ukirudi nyuma kwenye bunge kulikuwa na zaidi chini ya 30% kwa uwakilishi wa wanawake na nini, then hiyo story yako itajadiliwa, watasema Imani, tunadhani story ni nzuri, kama kuna kitu cha kuongeza watakwambia.
Yeah. Yeah.
Lakini pia ukienda field unaweza kukutana na vitu vingine. Kwa kila kitu lazima utoe feedback kwamba nimeenda nimeona kwamba labda takwimu zimebadilika. Mara ya kwanza nilileta takwimu hizi, lakini sasa naona takwimu zimebadilika. Lakini pia nilifikiri, unajua tunapoenda kufanya story tunakuwa na skeleton. Nataka watu waniambie hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Lakini unapofanya mahojiano na mtu utakuta amekwambia kitu kingine cha tofauti. So utarudi tena utasema hapa nimeona nifanye hiki na hiki, nibadilishe hiki, niweke hiki. Kwa hiyo ni utofauti wa kwanza. Lakini utofauti wa pili, sasa mpa bwana. Na nadhani hiyo ni moja ya kitu ambacho watu wengi wanatamani kwenda kufanya kazi kwenye media za kimataifa, kwa sababu wanaamini kwamba kweli malipo ni tofauti, na kweli malipo ni tofauti, na kweli malipo ni mazuri, lakini yanakuja kwa wakati.
Okay.
Yaani kama umeambiwa utalipwa tarehe 7, tarehe 7 wewe simu yako ishasheki na pesa imefika.
Huku loko haiko hivyo eh?
Nafikiri media house nyingi, waandishi watakubaliana na mimi, nyingi zina struggle, na hilo ni janga la dunia nzima.
Yeah.
Unajua Hata kama sisi ambao tunasema tunafanya international pia tunalipwa kwa wakati, lakini kuna muda viwango vile Vinapungua, rates zinashuka.
Yeah. Vinashuka.
Kwa hiyo media viability imekuwa kama ni changamoto ya dunia nzima. Media zina struggle kupata pesa, kupata funds na nini, na ndio maana kuna muda unamuelewa mwandishi ambaye anaishi kwa press conferences, unamuelewa kwa sababu that's where anapata pesa. Lakini huku pia mambo ya gender sensitivity kwenye international ni yapo sana, hata habari yako unavyoiandika na nini. Lakini kwa huku nyumbani ni kawaida kuona kwamba hata media house imepost kitu ambacho kina msexualize mwanamke, lakini kwenye international media hakuna, kila siku unakumbushwa. Kitu kingine ni utofauti wa sera. Ni jambo ambalo mimi mara nyingi kwenye trainings zangu ambazo wanafanya na waandishi wa habari na vyombo vya habari nawaambia, Juma, unaweza kwenda kufanya kazi kwenye media house hata miaka 10 hujawahi kuona sera ya hiyo media house. Hujawahi kuona sera ya jinsia, hujawahi kuona sera ya rushwa, hujawahi kuona sera ya sijui editorial, hujawahi kuona chochote. Lakini kwenye international Watu wanakwenda, lakini kwenye international media unakumbushwa kila baada ya miezi 3 ile policy zote zinatumwa, unasoma tena upya, unajikumbusha kama kuna updates unaambiwa.
Watu wanakwenda tu.
Lakini kwetu tunakwenda sasa hizi tena kuna sera mpaka za AI, unaambiwa kwamba video hizi tutazitumia, unapewa kabisa store kwamba hizi ni video ambazo kama DW tumenunua, tumezilipia, tuna haki nazo, unaweza kutumia. Kwa hutumii material yoyote. Lakini sisi huku nyumbani unaingia Google, unachukua chochote, Unaweka, unaenda nacho.
Unachukua tu.
Platform yoyote ya kueditia unachukua, unafanya editings. Lakini kule kila kitu kina miongozo, unaulizwa. Lakini pia access ya kusikilizwa. Ukikaa hapa nyumbani ukiongea na waandishi wengi wa habari wanakuambia, isemi editor wangu atakachosema ndo hicho hicho. Lakini international mnashauriana. Wewe unasema mawazo yako, mimi nadhani hiki siwezi kufanya, hiki naweza kufanya. Na hata kama story ambayo unadhani kwamba wewe hauko comfortable kuifanya, uko free kusema kwamba ya labda ni story nzuri, lakini nafikiri ungeweza kumpa mwandishi mwingine, na wanakuelewa, unatoa sababu zako. Lakini hapa ukimwambia hivyo editor anaweza kuona kwamba una kiburi ama unajiona sana na vitu, na kama nyinyi Juma labda wenye numbers kubwa nakwambia Juma yule anajiona maarufu sana, kumbe wewe una sababu zako binafsi. Na kama pia una conflict of interest una declare mapema, labda mimi kitu hiki nadhani siweza kufanya kwa sababu ya 1 2 3. Kwa hiyo nadhani hiyo inakufanya mtu uwe critical, lakini pia uwe huru na unakuwa unafanya kazi zako kwa uhuru zaidi, japo ni vitu ambavyo vijana wengi hatupendi kwamba huku umeulizwa. Yaani mtu anavyokuuliza maswali unaona kama anakuwekea roho mbaya.
Tutarudi huko. Karibu chai.
Asante sana. Na nilikuwa naitamani.
Asante. Na una ndugu na Clara Luvanga?
Subiri ninywe chai.
Asante. Ukiendelea kusubscribe Cawabe utakutana na taarifa za kisiasa, za kimichezo na taarifa zingine za kijamii. Lakini ndani ya Face Off, Imani Luvanga ambaye ni mtangazaji mahiri kabisa wa Kasri pale Crown, tuko naye hapa na mtengeneza maudhui katika mitandao ya kijamii. Kusema ukweli anafanya kazi nzuri sana. Bila shaka unaweza ukajibu sasa swali langu.
Ya, hilo swali limeulizwa na watu wengi sana Juma. Na mara nyingi huwa nacheka, wengine nawajibu, wengine siwajibu kabisa. Sijui kwa nini Tanzania ukishakuwa na followers kidogo tu watu wanapenda kujua mpaka undani wako wa maisha, kwamba wajue unatoka wapi, unafanya nini na nini. Na nitakwambia kwamba mimi na Clara tumekuwa ndugu mjini baada ya kukutana. Mimi sikuishi na ndugu wa upande wa babangu.
Okay.
Nimelelewa na mama. Kwa hiyo Iringa nimekuwa Iringa pia ambako ndo kwetu, lakini sikuwahi kwenda sehemu ya babangu. Kwa nimeenda kijijini ambako amezaliwa babangu baada ya babangu kufariki. Nilienda kwenye mazishi. Na baada ya hapo unatembea, naenda kutembelea kaburi la babangu. So baada ya kuanza kufahamiana na Clara, tukakutana, tukaongea, tukaona kama tuna strange kila mtu kujuana kwao na nini, lakini hatujakaa kama ile kuformalize kujua ni mtoto wa nani na nani na nani, lakini tunajua tu kabisa kwamba kuna undugu ambao tuko nao, but hatujui kama umeingia vipi. Lakini tumekuwa tukiishi hivyo kama ndugu. Akitoka akiwa na issue utakaa tutaongea, akirudi lazima tutakaa tutaongea. Lakini mimi na yeye pia hatupendi kuweka sana maisha yetu private mtandaoni. Kwa hata tukikutana tunaweza tukapiga picha hatujapost ama tusipige picha kabisa. Kwa tutakutana, tutaongea, tutafanya nini.
Hivyo, lakini siwezi kusema kwamba unajua Clara ni mdogo wangu, sijui mtoto wa nani na nani, huo utakuwa ni uongo, kwa sababu pia mimi sijui ndugu zangu wengi sana upande wa baba ya.
Okay. Wengi. Okay.
Wengine ndo wanajitambulisha sasa.
Nasikia wakati unakwenda Crown kuna watu walikubeza na wakasema wewe huwezi kutangaza vizuri. Ni kweli? Mbona unacheka?
Ni kweli, lakini siwezi kuwalaumu kwa sababu nafikiri mimi tangu nimeanza uandishi wa habari nimefanya kazi miaka michache, lakini nimefanya kazi nyingi sana na nimefanya kazi kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Mimi napenda kujipa maua mimi mwenyewe kwa sababu I'm proud of myself. Lakini pia nimefanya kazi na organization nyingi kwa kipindi kifupi. And nilikuwa nafahamiana na organizations zaidi. Akaunti zangu zilikuwa hazipigi kelele sana.
Yeah.
Sidhani kama hata mpaka nakuja Crown nilikuwa na followers kama 27,000 nadhani.
Yeah.
Kwa hiyo watu wengi mimi wamenijua baada ya kuja Crown, na wamenijua labda naweza kusema baada ya kutambulishwa na Salim Kikeke.
Yeah.
Kwa hiyo hawakuwa na background, na unajua sisi wabongo ni wavivu sana kutafuta huyu mtu ametoka wapi na nini na nini.
Yeah.
Kwa watu walikuwa, baadhi ya watu walikuwa wananiona ile juu juu. Nakumbuka nilipoanza kazi Crown, nafikiri baada ya wiki moja au mbili ndo tulianza kufanya hii promo ya Ujambo.
Yeah.
Na nilifika, nilijoin, yani nilifika nilianza kufanya ile behind the scenes, sionekani na nini, yani nakuja kuobserve Crown kuanzia mwezi wa 8.
Yeah.
Kwa nilikuwa nakuja naondoka. Maneno yana huyu dem mbona anakuja tu anaondoka. Anakuja na nini?
Ana nini?
Ana nini? Ama ana mtu hapa ana date naye na nini? Baadaye huyu anakuja kujoin hapa na nini. Baadhi ya watu kama wewe walienda wakasearch, wakafukunyua, wakafukunyua, wakajua walau kidogo kwamba Imani ni nani, anatokea wapi na nini. Lakini baadhi ya watu hawakujua. Nilipoanza sasa kutangaza ikawa kwamba huyu anajua kutangaza nini? Ukitoa hiyo Ujambo anajua kufanya nini? Kama tu anajua hiyo Ujambo peke yake. Ujambo ilibezwa sana, wewe unajua. So it was that. Lakini mimi sikusema kwamba naenda kuzungumza na mtu kwa nini umesema hivi.
Yeah.
Na unajua bongo mtu atakunyima chakula sio maneno. Utaambiwa huyu kasema hivi, kasema hivi. Lakini sikuwa na time ya kwenda kuuliza kwa nini umesema hivi. Kwa sababu mimi ni muumini wa kwamba my work will shout. Mimi sitakushautia, my work will shout. And baadaye unakuta yule yule ambaye ulisikia alisema hivi na hivi, bwana kazi nzuri na nini na nini. Kwa hiyo and hata ilibidi nifanye some stories. Mimi kuja Crown kama host wa Kasri.
Yeah.
Lakini sasa baada ya kusikia hizo habari nikasema sasa ngoja niingie field kidogo, nifanye kazi mbili tatu ili uone, ujue kwamba nafanya nini.
Yeah. Nafanya nini?
Sitakwambia kwamba nimesikia hivi, but I will do this work ili uone kwamba then ujijibu mwenyewe.
Hongera sana.
Asante.
Na imenikumbusha mbali lakini nimependa. Baada ya kuwa umeanza sasa watu wakaanza kukujua ukawa unafanya Ujambo. Ujambo nasikia ni property yako, yani ni ya kwako, sio ya Crown, ni kweli?
Ndio, yeah. Ujambo ni ya kwangu na nimeisajili kabisa, business name ina hatimiliki kabisa, like all the registration processes nimefanya, ni ya kwangu.
Ilikuwaje Ujambo na inaonekana inakwenda vizuri, watu wanapenda, baadaye tukaanza na mimi nikaingia kufanya mpaka leo.
Wewe ni partner wa Ujambo wa kudumu.
Wa Ujambo, idea ilitoka wapi ya kufanya na mimi?
Nakumbuka ni wewe mwenyewe ndio ulinifuata Juma. Sidhani kama ni mimi ndio nilikuita, no. Ukaniambia kwamba bwana, mimi nadhani tunaweza tukafanya kitu kwenye Ujambo. Lakini mimi mwenyewe pia kama Ujambo, mimi kwanza nilikuwa naita highlight wakati imeanza. Mimi ni mkweli. Sikulala nikasema kwamba itakuwa Ujambo. The initial plan ilikuwa ni kwamba tutakuwa tunafanya highlights za kasri kila siku and then tutakuwa na salamu tofauti. Nikasema siku nyingine utasema ujambo, siku nyingine labda tutasema uhali gani, siku nyingine tutasema mambo vipi na vitu kama hivyo. Of course wakati tuna plan tukawa tunasema mambo vipi, labda watu wataona kama dharau, unajua kwa zile heshima za Kitanzania na nini. But nadhani nilisema ujambo mara mbili, watu wakaanza ujambo ujambo, and then the whole concept ya highlight ikaondoka, ikawa inaitwa hujambo. Baadaye naenda mitaani watu wananiita ujambo, hata hawaiti tena Imani. Kwa hiyo nikaona kama hii imekuwa kama songi la mtaa, unajua.
And then kuna kijana wangu mmoja anaitwa David. David anasoma UDOM, amemaliza hivi sasa. Sisi tuna programu yetu inaitwa Mwanga Hub.
Ndio.
Hiyo Mwanga Hub huwa tunafanya mentorship kwa waandishi wa habari ambao ni wanafunzi. Kwa hiyo tuna pick random.
Ndio.
So mimi nadhani David alini DM, "Ah, madam, mimi napenda kazi zako," na nikasema, "Okay, njoo kwenye Mwanga Hub," tukawa tunamfanyia mentorship na nini. And then ukimaliza chuo tunakuacha, ukipata kazi na nini tunakuacha. But sio kwamba tunakuacha, unakuwa kama alumni, tunaendelea kama una apply kitu, we help you, unataka kufanya nini tunakushauri, tukiona unaenda vibaya tunakwambia. So David ndo alikuja akasema, "Ah, hii Hujambo imekuwa kubwa Imani, kwa hiyo mi nataka nitengeneze logo ya Hujambo." So akatengeneza logo and then I really loved the logo. Nilivyoipenda ile logo, kuna jamaa mmoja anaitwa Onesmo. Nikamwambia, "Onesmo, hebu print kama sample za t-shirt tuone." And by the time watu wengi walikuwa wanakuja wanasema, "Hii Hujambo unaonaje ikiwa hivi na hivi na hivi?" Napokea tu mawazo, naangalia, nikasema ngoja ni print, nika print kama t-shirt 30. Nakumbuka tulikuwa wote ofisini siku hizo, zimekuja zile watu wakazishambulia, ziliisha haraka sana. Nikaona kwamba, ah, okay, it's a good idea, kumbe naweza kuuza na nini hivyo. So from there ndo nikasema basi hatutabadilisha tena hiyo salamu, itakuwa tu Hujambo. Nikaiandikia synopsis na nini hivyo. So Hujambo is mine.
Nani anaziandika Hujambo hizo content za mnazo rekodi za Hujambo? Watu wanaziona tu.
Content za Hujambo ni za kasri, ni highlight ya show nzima ya kasri ya kila siku.
Ile idea ya namna mnavyofanya.
Aha. So Matthias, my guy, shout out to you. Wakati na plan, Matthias alikuwa kidogo kama hawezi, hajui kwamba exactly tunataka nini. Kwa alikuwa ananiandikia na mtania, namwambia, "Mbona unaniandikia makala?" Akiandika mimi nazishape. Hey, tutaangazia sijui nini na nini. Hey, tutamulika hivi na hivi. Baada ya kama mwezi mmoja akaniambia, "Yo, saizi," yani nikawa naona tu, akaona si edit tena, akasema, "Ah, saizi bwana nimegrasp."
Imekaa.
Akawa ananitania, "Saizi nimejua maneno yako, tutaangazia, tutamulika, tutatupia jicho, sijui tutafanya nini." Yani nikishaweka hivyo, afu nikanamwambia weka vifupi because the concept ya Hujambo it's only a minute. Kwa sababu tunajua kwenye social media people are scrolling, na hata ukiangalia, mimi wanaangalia watch time, watu wengi wanaishia kuangalia Hujambo sekunde ya 20. Hawafiki, wachache sana wanafika mwisho.
Na hiyo sekunde 20 wanayopenda ni mwanzo wa Hujambo.
Ehe, ni mwanzo wa Hujambo, it's that kakionjo na nini. So after that nadhani mimi na wewe Juma ndo tulivyoanza, tupige kipara sijui nini na nini, and then tulifanya vitu vingi before you. Silas alikuja pale, kuna siku tulifanya vijoke, lakini nadhani the combo ya mimi na wewe, kama nilivyosema mwanzo, uzuri wa content ni baada ya watu kutoa feedback.
Yeah.
Kwa nadhani wewe na mimi combination yetu watu waliipenda zaidi na wanaipenda zaidi. And then Nasibu came in. Na yeye akaja na style yake pale na nini, nadhani aliongeza spice kwa kiasi kikubwa, na wote kwa shahidi, tukifanya Hujambo wote watatu inakwenda sana, kwa sababu nao watu wameshajua kama sisi ndo main characters wa Hujambo. Lakini ukija kwenye combination, nadhani the first one ni mimi na wewe, then nakuja mimi na Nasibu.
Ujambo gani huwezi kusahau, pengine ilikuhangaisha sana ama uliipenda whatever, lakini it was
Tuna story nyingi. The good thing ni kwamba mwezi wa 9 ni anniversary ya Hujambo and I really wish tufanye kitu kikubwa sana, lakini nina moment nyingi sana za kusimulia kuhusu Hujambo.
ndio.
But the content ambayo mpaka leo inaniuma na uhakika hata wewe inakuuma ni content ambayo tulienda shuleni. Tulipitia struggle nyingi sana, tulinunua dela la kumpa mwanafunzi, tulienda pale tukafukuzwa, sijui bwana hatuwezi kufanya hiyo concept yenu. Nakumbuka nilikuwa nimeacha nywele zangu rough kama hizi, nimesuka pembeni kabisa, mwanafunzi gani anakuwa na dread kama hivyo? Yani yule mwalimu alinichambua sana. And then ile shule mimi nilikuwa nimewahi kwenda, nikasema, "Guys, mimi mlinialika hapa nikaja kumentor wanafunzi wenu for free, sikutaka chochote. I came here to speak to your students." Na wengine bado wananitafuta, I met them ambao kweli ni aspiring journalists. Kwa nini mnanifanyia hivyo? And then nadhani alikuja madam mmoja ndo akatuliza ile dhoruba. So and then tulikuwa na matarajio kwamba this will be the best Hujambo. Oh my God, unfortunately haikufanya poa sana, watu hawakuipokea vizuri.
Watu hawakuipokea vizuri sana.
Nadhani Imekuja kupata views nyingi sasa hivi, lakini I think for the first day ilikuwa na views kama 10,000 ama 20,000. Of course sisi tulitegemea labda itafika 100,000, 50,000 ama vipi, but it was the content ambayo kwanza tuliipika kwa muda mrefu, tumekuwa tukibishana, "Hey, twende shule, twende shule," kama 3 weeks, mpaka tumekuja kwenda shule kupata kibali, kutafuta zile nguo, the struggles and all that, gharama na nini, lakini haikufanya poa. And then jambo nyingine mi nilikuwa naogopa kuifanya, Juma ulikuja ukaniambia utanimwagia maji. I was like, "What? Juma nikumwagie maji?" And then nikifikiria the concept, watu wanasema bwana unamnyanyasa Juma, sijui nini na nini, nawaza. Lakini Juma anasema no, utanimwagia maji, yani nitakaa hapa utanimwagia maji na nini. I was like, where? But another content ni ile ya on my birthday. I really love that Hujambo. Mara nyingi wanarudi kuiangalia kwa sababu I didn't had any idea kama Juma utakuja na ile idea kwamba leo concept ya leo ni mimi kukunyanyasa, yani unafanya chochote na kunyanyasa, kuanzia maunga, sijui makeki, manini manini. Of course I really had fun shooting and producing it, and kiukweli ilileta concept tofauti sana. Watu, ah, sasa na wewe leo umekamatika. And then I think that's where the Hujambo started to gain momentum. Watu wakawa wanasema kwamba ah, kumbe it's fair fair, sio kwamba Juma peke yake ndo anaonewa, hata Imani na nini. Na hata sasa naona watu wamerelax, akiona yeye sijui nini na nini, wanasema ah, leo na wewe sasa umepatikana na hivi na hivi na hivi. So nadhani hizo ni episode chache ambazo naweza kusema kwamba ah, ziko very close to my heart.
Nimeona mtandaoni watu wanasema unaiga sana sauti wa watu wa BBC na unamuiga ni Zuhura, something like that. Zile comment unajibuje?
Kwanza huwa nacheka. Kwa wale ambao wananisikia ama kunitazama saizi na wamewahi comment hivyo watakuwa wanajua, huwa nacheka. Kwa sababu kwanza mimi mwenyewe nachanganyikiwa, sasa namuiga nani? Kwa sababu mwingine anakuja unamuiga Salim, mwingine anakuja unamuiga Zuhura Yunus, mwingine anasema unamuiga Umiri Hel, mwingine anakuja anasema sijui nasikia sauti kama ya nani. Yani napewa watu wengi wa kuwaiga. And only that it's a justification kwamba simuigi mtu. Maana yake ni kwamba ukiona mtu unachanganyikiwa kila siku unasema unamuiga huyu unamuiga yule, this means ni kwamba you are not sure namuiga nani.
Okay.
This means kwamba I have my own identity, ila labda unanifananisha na mtu fulani. Na kwenye kila career, not only journalism, kuna watu ambao walitutangulia and ni heshima kubwa sana na fahari kubwa sana kwetu kusoma, kujifunza kutoka kwao. Mimi sikulala nikaamka nikajikuta kwamba naweza kufanya Hujambo ama naweza kuwa na tone nzuri ambayo inawavutia watu. I learned from them, from different different people. The only person ambaye nimemtazama sana na watu waga hawamtaji labda hawamjui, anaitwa Linus Mwashegadi. Ni mtangazaji wa BBC, alikuwa anafanya show inaitwa Mitikasi Leo. Mimi nilikuwa namwangalia sana Linus nikiwa chuo. Sijui sasa sioni show yake sana, lakini hazinirudishi nyuma, nazifurahia na enjoy, lakini pia zinaniambia kwamba oh, nafanya vizuri, kwa sababu kila mtu ambaye wananifananisha naye ni legend na anafanya vizuri and wana credibility kubwa kwenye hii tasnia na wamefanya makubwa sana, na ni watu ambao sio mimi tu bali kizazi kikubwa hata kijacho cha uandishi wa habari kinawahusudu.
Baada ya kuja Crown, kuna kitu gani kimeongezeka kwenye career yako?
Visibility. Visibility. Kwa sababu nikiwa Kings nimefanya kazi kubwa sana kwa miaka 3. Watu wengi hawajui kama mimi nimefanya kazi EFM na TVE, nimefanya pale mentorship 6 months. Watu wengi hawajui kama mimi nimefanya kazi Jamii Forums 6 months. Watu wengi hawajui kama hata nafanya kazi DW, hawajui. Kwa hiyo Crown imenipa visibility kubwa ya nyumbani. Mimi nimekuja Crown nina followers 27,000. Saa hizi nina followers zaidi ya 80,000. So that's the visibility ambayo nasema. Lakini pia imenipa partners wengi kujifunza kutoka kwao, lakini pia kufanya nao kazi here and there. Na kitu kingine imenipa opportunity kubwa ya kuelewa soko la uandishi wa habari la nyumbani, especially unajua media house ikiwa Dar, hata kama inashika Dar peke yake watu wanaitem kama ni nationwide. Kwa hiyo soko la, kuelewa vizuri sana hili soko la Dar es Salaam kwenye upande wa media, kwa sababu la mikoani nalijua liko hapa.
Najua tricks zote, najua what to do ili ufanye vizuri, kwa sababu nimelead media house ambayo mpaka naondoka nyanda za juu kusini wote wanaimba Kings FM. Kwa hiyo kuja Crown imenifanya nijifunze hii tasnia kwa ukubwa zaidi, ambayo pia inanisaidia wakati nikiwa nafanya trainings, nafundisha watu kuwapa relationship, kuwapa the difference media ya Dar es Salaam na media ya mkoani, nationwide media na local media house inakuwaje. Kwa hiyo nadhani hayo ndo mambo makubwa sana, lakini pia imenipa marafiki. Mimi sikujua kama nitakuja kuongea na Juma. I didn't know kama Juma utakuja kuwa rafiki yangu kiasi hiki, kiasi kwamba naweza kukupigia simu muda wote, unaweza kunicheki muda wote, tukapiga story, hata kama nina personal issue tukaongea, wewe una personal issue tukaongea. Kwa hiyo imenipa marafiki wengi wazuri kama wewe, akina Nasibu, akina Nash, hivyo. So na heshima kubwa sana na ni fahari kubwa sana kwangu kufanya kazi Crown.
Wakati gani umefurahi sana ukiwa Crown na nini kilikufurahisha?
Mi nafurahi kila siku. Watu wengi wao wananiuliza, Imani, kuna siku unanuna? Ila wewe you are close to me, unajua kabisa kwamba kuna siku unanuna. Lakini mi maisha yote ya Crown nayafurahia kwa sababu napenda ninachokifanya. Kwa hiyo cha kwanza kinachonipa furaha ni kazi. Mi nikipenda kazi yangu manake nitafurahia maisha. So all the moments, maisha ambayo tunayapitia pale, jinsi ambavyo naishi na watu, interaction, story. Unajua tukikaa kama vijana, tukikaa vile kushare experience, kuongea, kupiga story. And then the most moment ambayo na enjoy ni kukaa na vijana wenzangu tunavyosimuliana the struggles. Kuna mtu pale Crown anaitwa Momo, you people. Huwa nazungumza naye sana mara nyingi kuhusu issue za kazi na content. And napenda sana the way ambavyo tuna share experience, vipi umekutana na nini, rate cards zako zikoje, what are the challenges na nini. Kwa hiyo inanipa, najifunza pia kutoka kwa watu wengine, sio yeye tuna watu wengine. Najifunza, lakini pia na unlearn, sijui kwa Kiswahili unasemaje, na unlearn. Kuna vitu nilikuwa naamini hivi, baadaye na kwa zile moments za kukaa kushare experience zinaniongezea kitu kikubwa na ninazifurahia zaidi.
Anyway, niliambiwa kwa wewe ulikuwa unapiga na masarakasi mangumi ngumi, na hiyo ikanifanya nikaogopa sana. Eti kweli?
Yeah, mimi nilikuwa nafanya acrobatics.
Acrobatic ndo hii kubinuka.
Yes, kujikunja, kubinuka vile na nini. So nilianza nikiwa mimi, mazingira yangu ya kukua Juma, nimekuwa zaidi na watoto wa kiume. Ndio maana hata nina marafiki wengi wa kiume na siogopi wanaume. Kwa hiyo hata hiyo nadhani wanaume wengi pia wana mbona unajiamini sana zile, unajua mbona unajiamini sana. Kwa hiyo so nilijifunza nikiwa form 6 Mbeya, form 5 na 6 Mbeya Sekondari. Na show yangu ya kwanza mamangu anaiona ilikuwa ni kwenye graduation. Mamangu alishika hivi kichwa akatoka ukumbini and she was like hajawahi kuniona. And then nikapata more skills nilivyoenda jeshini Kigoma, kwa sababu nilikuwa kati ya wasichana wachache sana ambaye ndo naweza kujikunja kabisa. So hiyo ikaniongezea hata nilipofika University of Dar es Salaam kwenye zile show za shule na nini, nilikuwa nafanya sana. And then yeah, saizi sio ile kivile, lakini nafanya kiasi, yeah.
Unajikunja kunja kidogo. Hongera sana.
Asante.
Umeshawahi kukutana na manyanyaso yote ya kingono?
Nadhani hakuna mwanamke ambaye yuko strong kwenye career kama mimi alafu hajakutana na vitu kama hivi.
Okay.
Either indirect ama direct. So hata mimi nimekutana nazo mara nyingi. Kuna ile wengine wanajua standards, anajua kabisa huyu nikimtongoza direct anajua, lakini anakupa tu ishara fulani vyo, you know, I need this so that you can get this. Kwa hiyo nimeshakutana na experience kama hizo mara kadhaa.
Una msaidiaje binti ambaye ana ndoto lakini hawezi kukwepa kukutana na vitu kama hivyo na hata jinasua vipi?
Kama huwezi kukwepa, kaa nyumbani ama chagua njia nyingine, kwa sababu the only thing ni kwamba siwezi kukuambia kwamba huwezi kukutana na vitu kama hivi, na yani huwezi kusema kwamba utakimbia. It's clear kwamba hivi vitu lazima utakutana navyo, mtoto wa kike, direct ama indirect. Kwa hiyo kwanza lazima ujitambue mwenyewe, ujue unafanya nini. Pili, jua haki zako. Na tatu, jua kumjibu mtu. Unajua Juma, ukimkazia, nyi wanaume mna ile Kwamba hey, unajua mwanamke ukikaa unaongea naye lazima ataangalia chini atafanya nini. Once umekutana na mwanamke anakutazama hivi, hata confidence yako ya kumtongoza inashuka. I hope utakubaliana na mimi kidogo, yani utaona mbona hili linajiamini sana namna gani vipi. Kwa kujiamini kwako na kujua kwamba, nafikiri kitu kingine Juma ni kuonesha kwamba I'm here to work, sitafuti kitu kingine. Kwa sababu kuna mazingira, utakubaliana na mimi, wanawake tunayatengeneza sisi wenyewe, alafu tunawasingizia bwana amenitongoza. The way you present yourself, the way you dress, the way you speak to people. Hivyo sio kwamba kutongozwa ama mtu haruhusiwi kukutongoza, lakini it's you how you take it. Na pia kuwa competent kwenye kitu ambacho unakifanya. Wewe unajua kabisa mimi taaluma yangu ni mwandishi wa habari. This is how it's supposed to be. Umesoma shule, una experience. Kwa nini uvue nguo ndo upate kazi? Ukienda kufanya kazi, mtu amekutongoza, kuna sheria, lakini pia kuna wewe ambao unaweza kukataa kabisa. And you can stand for yourself kwamba mimi sitaki. Wataalamu wanasema pia kusanya ushahidi. Unaweza kwenda mahakamani kwamba nimenyimwa kazi kwa sababu nimemkataa huyu bosi kingono, na yule bosi akachukuliwa hatua, ama labda ukapata hiyo kazi. Kwa mimi naweza kusema kwamba ukiniambia kwamba huwezi kukwepa unless ni ubakaji. Ukiniambia kwamba huwezi kukwepa, mimi siwezi kuamini. Kwa sababu kwamba naamini kwamba unajitambua, you know what you want. Na ukishafanya hiyo moja, hata watu wengine wanaogopa. Unajua watu wanakuangalia kwamba huyu mtu yukoje, attitude yake ikoje. Ukiona huyu line line, kila mtu atakufanya shamba la bibi. Lakini akiona kwamba huyu mtu kweli ikija kwenye swala la kazi yuko straight, amenyoka, anataka kazi, atajaribu mmoja, mnapeanaga taarifa, utakubaliana nawe. Pale bwana pagumu, mnajua, mnasema.
Una miaka mingapi sasa hivi?
28.
Ah, hongera sana.
Asante.
Una mpango gani na hizo nywele? Naona kama zimekaa hivi tu na mpaka nikasema jamani, hamna saluti.
Kwanza mimi ni mtu ambaye kama nilivyosema, mimi ni mtu free and ni mtu simple. Hii pia ni style ya kuweka nywele.
Ah, okay.
It's also a style. Kama ulikuwa hujui Juma, mimi napenda pia fashion. Nisingekuwa mwandishi wa habari probably ningekuwa model.
Ah, okay.
Na nimeshakuwa kwenye agency kadhaa za modeling wakati nikiwa chuo, ila tu mambo hayakwenda vizuri. Nikaacha. So mara nyingi sio, hii sio mara yako ya kwanza kuniona naacha nywele hizi. Huwa nakaa, nachoka tu kuzisokota nywele zangu, nasema tu sasa zipate space, naziacha.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikakaa wiki moja mbili, then nikaenda nikasuka tena.
Akaunti yako ya benki sasa hivi ina shilingi ngapi? Huu muda tunafanya mahojiano.
Sasa hiyo ni very personal thing, Juma.
Ah.
Yeah.
Hongera sana lakini hata mimi nakuuliza vitu personal.
Hongera ya nini? Najua, lakini siwezi kujibu kila kitu. Yeah.
Lakini pesa ipo.
Juma nini?
Anyways, ngoja tuachane kidogo, umetupatupa elimu na nini. Huko kwenye relationship
Ndio.
strong.
Very. Yeah, very.
Ina muda gani?
Mwaka wa 4 sasa.
Oh, mwaka wa 4. Hongera sana.
Asante.
Nasikia ulimwambia mpenzi wako bwana tuame tunapokaa tukae sehemu nyingine ambapo watu hawapajui, tumechoka kutembelewa.
Sio kweli. Hapana Juma, sio kweli kabisa. Hapana.
Kweli?
Huyu alokuambia ni muongo. Wewe mbona nyumbani kwangu unapajua?
Okay. Watu wengi kwenye mitandao tukifanya content wamekuwa wakini DM na wengine wanaandika, mimi siwajibu. Wanasema nyinyi mna date, nyinyi mnaendana. Leo naomba uwajibu, uambie chochote kuhusiana na comment, lakini hizo comment unaziona,
Hata mimi naandikiwa mpaka DM.
unasemaje?
Kuna wengine siwajibu, kuna wengine nawajibu, lakini nachoweza kuambia kwamba mimi na Juma ni watu ambao tumekutana kazini.
Yeah.
Bahati nzuri mahusiano yetu ya kikazi yamepelekea tumekuwa marafiki wa karibu sana. So tunafanya kazi.
No.
Hatuna mahusiano. Juma ana mahusiano yake, mimi nina mahusiano yangu, na kila mtu anaheshimu mahusiano ya mwenzie. Ambacho tunamshukuru Mungu ni kwamba hata wenza wetu wame accept this relationship yetu ya kikazi, si ndio?
Sure. Yeah.
Kuna clip moja tulikuwa supermarket ukapost, nakumbuka hata Mwijaku akakuuliza on air, we vipi Juma umeanza kumtoa out nyumbani nani Imani na nini, umeanza kwenda naye supermarket.
Bahati mbaya sana hawakujua kwamba aliyeshoot ile clip ni boyfriend wangu.
Yeah.
Yeah.
Namjua. Yuko ni very decent man.
Yeah.
Utamsalimia.
Sawa.
Kwa hiyo nadhani utakuwa umejibu hilo. Kwa hiyo wale watu wanaoandika andika wajue hilo jambo haliwezekani. Si ndio hivyo?
Kabisa.
Marafiki zako eneo lako la kazi unaweza ukatutajia kwenye haya mahojiano?
Mimi sina marafiki eneo la kazi. Yeah, nina wafanyakazi wenzangu. Yeah.
Na hauna marafiki hata nje ya kazi?
Tricky. Unajua ukisema urafiki, Juma, nafikiri ni concept pana sana.
Okay.
Mimi
Tuseme watu wa karibu, eh?
siwezi kukutana na wewe leo nikasema my friend.
You're my friend.
Ama nimekutana na wewe leo nikasema tayari ni mtu wangu wa karibu. Kwa kuna wale watu ambao unajua kabisa kwamba hawa mahusiano yetu it's the work, ni colleagues.
Yeah.
Tuseme ni colleagues ambao tunafanya nao kazi. Kuna watu ambao tu tunataniana nao labda kwenye social media na nini. Kwa lazima tuheshimu pia hizo gaps. Na kuna watu ambao unaweza kusema hawa ni watu wetu wa karibu. Yeah. Kwa hiyo mimi pia watu wangu wa karibu, wewe unajua mimi huo siweki masuala yangu ya person kwenye mitandao wala huo sisemi. Kwa hata hapa naomba uniruhusu pia nisiseme. People, watu ambao wako close to me ambao wanajulikana ni wachache sana. Yeah.
Okay. Ni kweli kipindi chenu cha Kasri imeshuka graph tofauti na mwanzo ilivyokuwa imepokelewa, na hii ni mara baada pengine Kikeke kutoonekana mara kwa mara na kuingia kwenye siasa. Watu wamekuwa na maoni ya namna hiyo, ni kweli?
Bahati nzuri au mbaya mimi sikuwepo wakati Kasri inaanza, nimekuta Kasri katikati. Lakini vizuri sana nilimkuta Salim. Kila mmoja anajua nguvu ya Salim, uwezo wake, professionalism yake na kila kitu. Kwa hiyo siwezi kuwapinga ambao wanasema graph yake imeshuka, kwa sababu kuna watu wengi walikuwa wanasikiliza ama kutazama Kasri kwa sababu ya Salim, unajua. Lakini pia sio kwamba hatusikilizwi mpaka sasa, tunasikilizwa, tunatazama, na ndio maana bado show ipo. Tungekuwa hakuna mtu ambaye anatusikiliza ama anatutazama tusingeenda. Lakini wewe pia utakubaliana na mimi kwamba when it comes to current affairs, watu hawako ushabiki ule mkubwa kama zamani. Zama zimebadilika. Zamani current affairs ndio ilikuwa habari ya mjini, lakini sasa hivi watu wanapenda zaidi michezo ya kwenu. Kwa hiyo unakuta unaosikilizwa ni watu wachache ambao wanakusikiza, lakini very strong people ambao ni decision makers, ambao labda naweza kusema kuna watu nakutana nao ambao wanasema hey, nasikiliza show mpaka nasema hey, hadi huyu na nini. Kwa hiyo yeah, naweza kusema kwamba ndio, na hatuwezi kusema kwamba ni uongo. Mtu kama Salim lazima apewe heshima yake. Na hata akirudi leo nina uhakika 100% listenership ama viewership itaongezeka kwa sababu ya uwepo wake, kwa sababu ya heshima ambayo yuko nayo kwenye hii industry, na hata sisi watu wengine ambao tunajifunza kutoka kwake.
Karibuni pia nimekuona ukiingia kwenye sports, nimekuona uwanjani unafanya na CAF na nini. Huko nako umebobea vizuri kabisa ama uko vipi?
Mimi sijabobea kwenye michezo na nimepata DM kadhaa watu wananiambia naomba uwe mentor wangu kwenye michezo, mpaka nashangaa. Unajua, mimi najifunza michezo kutoka kwako Juma, na unajua wewe na Nasibu ndio mnanifundisha sports. Na hata CAF wakati wananitumia mwaliko wa kufanya content kwenye CHAN, I was shocked. Nikasema hey, waandishi wote wa michezo waliojaa hapa wanataka mimi niwe influencer wa CHAN, wakati kuna waandishi kibao, kuna mainfluencer kibao ambao wanajua sports kuliko mimi. That was the very first question nauliza wakati nafanya meeting na watu wa CAF. Nakumbuka ilikuwa usiku, ilikuwa tuongee nao kama saa 1, waliniomba kikao, nikamwambia naomba tuongee saa 3 nikimaliza Kasri. So niliuliza kwa nini mmenichagua mimi, because I wanted to understand the scope of the work. Kwa nini mmenichagua mimi wakati mimi sijabobea kabisa kwenye michezo? Mimi watu nasema kwamba mimi ni shabiki wa Simba, na ni kweli mimi ni shabiki wa Simba, nafuatilia sana soka la ndani. So Sijui na sijabobea kwenye michezo, but walivyoniambia, no, tumeangalia format yako ya content creation, tunaona inafaa kabisa, but tunaona wewe ni mtu ambaye ni rahisi sana kujifunza, but also tunapenda kama hiyo combination yako na Juma, unaona. So niseme tu kwa kifupi kwamba sijabobea kwenye michezo honestly, lakini najifunza and it was really good experience kucover CHAN kwa kipindi chote hiki mpaka nusu finali. Nimeenjoy, imekuwa ni moment nzuri sana ambayo nimejifunza, nimekutana na watu wengi, nimeelewa hata protocol za uwanjani, ukitaka kuingia wapi, ukitaka access ya wapi. Mi Taifa nilikuwa naenda tu kuangalia mechi na kuondoka, but now nimepata experience, nimeenda, mi nimekaa majukwaa yote kwenye hii CHAN. I want to use this opportunity fully. Nimekaa mzunguko, nimekaa VIP, nimekaa VIP B, nimekaa VVIP, all the majukwaa nimekaa. So bado najifunza na honestly nitapenda kuendelea kuexplore around sports.
Mwaka huu ni wa uchaguzi. Mambo ni mengi sana yanayozungumzwa mitandaoni na nyinyi mna deals zaidi na hizi current issues na nini affairs na nini, lakini inaonekana kama waandishi mnachagua sana vitu vya kupick kuandika, hasa inapokuja kwenye masuala ya kisiasa, na wengine wanasema mnaogopa ama kuna maelekezo. Ni kweli kwa mwandishi ambaye umefanya kazi na watu wa nje, hii ni habari, lakini mko selective sana kuandika?
Nitaenda na hiyo hiyo ilikuwa paragrafu yako ya pili toka mwisho, tunaogopa. Kwa Kiingereza tunasema waandishi wengi, sio tu waandishi, hata media house tunajifanyia self censorship kwa sababu hakuna msaada wa moja kwa moja kwamba ukipotea hata taasisi yako you don't know kama they will stand for you.
Hakuna habari kubwa zaidi ya maisha yako.
Yes, that's wewe umesoma journalism, unajua kwamba no news is worth your life. Hakuna. Kwa hiyo you have a family to feed. We are coming from a very humble families. Wao ndo wanatutazama sisi. Kwa mwisho wa siku lazima ujijali. Hawa watu wanaokuambia andika, ongea, hata yeye mwenyewe kwenye social account yake ni private. Hata yeye mwenyewe hakuna chochote ambacho amepost, unajua. Kwa hiyo nadhani wanatakiwa watuelewe, na kama kweli wanataka tu nani bila uoga, na wao they should stand for us. Sheria zibadilike, ziwe friendly. Hakuna direct threat, lakini unaona mtu tu kwamba hakwambii kwamba lakini unajua ile nyumbani mama anakwambia na kuangalia. Hajakwambia uache, lakini anakwambia kwamba I know what you are doing, I'm watching you, nafuatilia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama kweli watu wanataka tufanye hivyo vitu ambavyo mimi siku hizi waga na wajibu watu akiniambia sijui hujafanya hivi na hivi, namwambia fungua media yako tujifunze kutoka kwako, tuoneshe mfano. Mtu kama huyo hawezi harudi tena hata kukuuliza mara mbili au mara tatu. Kwa that shows kwamba hata yeye akivaa viatu vyangu, kwa nini these people they don't want to wear our shoes? Wakae kwenye viatu vyetu na waone kwamba ni nini ambacho exactly tunapitia. Unajua? Kwa hiyo sio kwamba hatupendi ama hatutamani, lakini mwenzako akinyolewa za kwako tia maji. Waandishi wangapi wamepotea? Nini kimefanyika? Hashtag hashtag miezi miwili mitatu kimya.
Mara ya mwisho umelia lini?
Sikumbuki.
Manake ni mgumu sana wa kulia.
Hapana, sio mgumu wa kulia. Kulia sio lazima utoe machozi. Hata ukisikitika tu labda umelia.
Kwa hiyo ukumbuke ni lini na kilichosababisha. Watangazaji watatu ambao unawakubali, ambao wako pale Crown, yaani unamkubali kabisa kwa kazi anayofanya, unaweza kuwatajia?
Watangazaji?
Yeyote tu, hata kama ni waandishi, but unafanya nao kazi, you feel wanafanya kazi nzuri.
Mimi napenda sana namna Matias Mloli ambapo anafanya kazi, producer wa Kasri. Nimekuwa nikifanya naye kazi vizuri sana. Lakini pia napenda kazi sana ya mdogo wangu Jesse. Very creative, very sharp. Ana grasp mapema sana. Mimi nimemjua Jesse Crown, nilipojua kwamba ni Muhehe nikamwambia sasa wewe ndio mdogo wangu wa kiume. So Jesse nafanya naye kazi sio tu Crown, nafanya naye mpaka kazi zangu nyingine side gigs. Napenda sana. Sidhani kama nahitaji kumweka Salim kwenye hii group kwa sababu he's there. Yani huwezi kusema kwamba yani yuko pale. Lakini pia Napenda ni kwenye current affairs peke yake.
No, whole.
Mi pia napenda kazi yako, Juma, the way uko dynamic. Unaweza ukafanya hapa current affairs, ukaenda kwenye sports, like vile ambavyo unabadilika na nini, but also the way unapenda kazi yako. Mi napenda watu wanaopenda kazi zao. I really appreciate people ambao wanapenda kazi zao. So kuangalia pale kwenye michezo una passion, creativity kubwa sana. Leo utaanza na maombi, kesho utaanza na nyimbo, kesho sijui nini na vitu kama hivyo. Allow me to add one. Mwanangu wa Batani, Edson. Yeah.
Yes, Edison anafanya kazi nzuri sana.
Yeah.
Hata mimi nakubali.
Yes.
Hongera sana. Anyways, tumekuwa na muda mrefu na hatuwezi tukamaliza vitu vyote kwa pamoja. Lakini kuna watu wengi sana ambao wako nyuma yako wanakutazama tu, wengine hawakuambii, lakini umekuwa role models wa vijana wengi ambao wako vyuoni sasa hivi wanasoma. Unamwambia nini anapokuja kwenye hii career ambayo wewe ushaianza, yeye ndo anasoma na anaifikiria katika kawaida tu? Kuna vitu nyuma ya pazia ambavyo pengine unaweza kumwambia kijana ambaye yuko chuoni na anakuja kwenye field hii.
Kwanza nampongeza kwa kuchagua tasnia nzuri. Mbona unacheka?
How do you fry?
Yeah, nampongeza kwa kuchagua tasnia nzuri. Lakini nimwambie kwamba amechagua tasnia ambayo ni msalaba. Kila jumba bovu linakuangukia wewe. Unajua sisi waandishi, Juma, watu hawaangalii Juma wewe ni mwandishi wa michezo, wanataka kama ufanye kila story.
Yeah.
Unajua eh? Hawaangalii specialization zetu. Mimi hata nilivyosema mimi ni shabiki wa Simba, yani nilipokea DM nyingi, message nyingi, wewe ni mwandishi wa habari, kwani unachagua? Guys, mimi I'm not sports journalist. Na sio kwamba nikiwa mwandishi wa habari it doesn't mean kwamba sina mapenzi, sina mwili, sina moyo, kwamba na mimi nahitaji kushabikia timu fulani. So ni tasnia ambayo ni nzuri sana, lakini inahitaji high level of passion and creativity na kujitoa. Kama zilivyo tasnia nyingine, kuna changamoto, lakini kwenye changamoto badala ya kukaa kusema na nini, lazima utafute way ambayo you will be viable, way ambayo uta sustain, unajua. So mkate ama keki ya hii tasnia ya habari ni kubwa sana, na ni keki ambayo watu bado unfortunately watu wanaona kama imeshaliwa sana, lakini mimi nasema ni keki ambayo haijaliwa kwa kiasi kikubwa sana, kama mtu ukiamua kuwa mbunifu. Utakumbuka wakati wa nusu fainali ya CHAN tumefika uwanjani tunasema kwamba hey, leo tutafanya nini? Hakuna mashabiki wa kuwahoji, there is nothing that we can do, tutafanya nini? And then tukapata idea, hey, wow, waandishi wa habari nani anawauliza the experience na nini, let's do something na waandishi wa habari na content creators. So you just need to be creative, uone unafanyaje kazi na vitu vingine kama hivyo, lakini pia ujilinde wewe mwenyewe, kwa sababu ni muhimu sana kutenganisha maisha yako na kazi. Kazi yetu ni ya hatari. Kwa hiyo ambao hatuposti maisha yetu mtandaoni wasituone kama tumepitwa na wakati ama wajinga. We care about our people. We care about our families. We care about everything. So tunaweza tu tukasema juu juu, hey, una mahusiano? Ndio ninayo, lakini unajua mamako yuko wapi?
Yeah.
Ninayo, lakini siwezi kuambia ndo anakaa hapa anafanya nini na nini na nini. So hivyo, lakini pia ufuata sheria, kwa sababu pia unavodai mabadiliko kama watu wengi ambavyo wanasema, na mimi pia kwamba tunahitaji mabadiliko mengi tu kwenye sheria zetu za uandishi wa habari, lakini pia unavodai haki lazima ujue kuna wajibu, na sisi tutimize wajibu zetu, tufanye kazi kwa weledi. Kwa kama yule kijana ambaye anakuja ajue kwamba hii ni tasnia ambayo inahitaji weledi. Kuna story unaweza ukaifanya hata mwezi mzima, hata miezi mitatu.
Yeah.
You are just working for a single story, especially kwa sisi ambao tunafanya current affairs, tunafanya documentaries, tunafanya nini. So ni kazi ambayo hivyo, lakini last but not least, hii ni kazi yenye sasampa sana ukijipanga, ukiwa strategic.
Na ukijipanga vizuri inalipa.
Yes, inalipa sana. Mimi waandishi wa habari nimeshasafiri sasa nchi zaidi ya 20 duniani kwa ajili tu ya uandishi wa habari. Ni kazi ambayo imenipa mabadiliko makubwa sana, imenipa exposure kubwa sana. So unaweza kuexplore, yani ukiwa unajua kabisa, ukijiidentify kwamba mimi ni mwandishi wa aina gani, Na nataka kufanya kazi gani hivyo. Najua kila mtu ana falsafa yake. Kinachofanya kazi kwangu kinaweza kusifanye kazi kwa mtu mwingine. Lakini tangu naingia kwenye uandishi wa habari nisema kwanza nataka ni focus na eneo moja, hata kama nitafanya mambo mengine, lakini nataka mtu akisikia Imani awe anajua kwamba Imani anafanya kitu gani. Lakini hiyo moja ambayo nita nini, nataka ku explore the whole cake. So nikiingia kama kwenye digital and tech, lazima naweza kufanya kazi kama mwandishi wa habari, naweza kufanya kazi kama content creator, naweza kufanya kazi kama trainer, naweza kufanya kazi kama consultant, naweza kufanya kazi kama mentor. So hizo areas zote ni area ambazo you can make a lot of money. And tuwe waumini wa muda. Usidhani unaanza uandishi leo, baada ya mwaka mmoja uandishi umeanza kukulipa.
Umefanikiwa.
Yes. So mimi mara nyingi wanasema ile gharama ambayo nilitumia chuo miaka 3 sasa inanilipa. So kama chuo ulikuwa ni mtu wa darasani na hostel ama nyumbani, lazima ujue kwamba labda una miaka 3 ama zaidi ya kubuild trust. Lakini kama ukianzia chuo, manake hutaona kama umeteseka sana, kwa sababu you have started to build your foundation since uko chuo. Mimi nilianza kazi tangu niko chuo. Hazikuwa zikinilipa sana, nilikuwa najitolea. Lakini baada ya kumaliza chuo nilikuwa na uwezo wa kusema, hii hapa sasa mpa yangu nataka kiasi fulani, because I have attachments, naweza kukuonesha this is the job that I have done na organization 1 2 3, international, national na nini hivyo. So unaweza kukuta kwamba nimefanya kazi kwa muda mfupi, but the experience that I have inaweza kuwa hata labda ni sawa sawa ama hata ni zaidi na journalist ambaye amefanya kazi maybe 10 years or more.
Unakula mara ngapi kwa siku?
Mimi nakula mara mbili tu kwa siku.
Saa ngapi sasa? Asubuhi, mchana ama usiku?
Nakula asubuhi mara nyingi, asubuhi sana ni kahawa, so ni mchana na jioni.
Na
Usiku actually, sio jioni.
Hobi yako?
Mimi napenda kukaa nyumbani.
Au unapenda kukaa nyumbani?
Yeah, wewe ni shahidi, mara nyingi mimi ni mtu wa nyumbani kwangu. So napenda ku have all the fans, kila kitu nyumbani kwangu. So kama napenda club iwe nyumbani kwangu, napenda bar iwe nyumbani kwangu, napenda sijui game iwe nyumbani kwangu. So nyumbani kwangu ninapokaa, kama nataka siku hiyo najisikia kunywa, taangalia pale kimini bar changu kina nini, na kama siku hiyo nina mood ya muziki, nitawasha subwoofer langu pale, nitafanya nini.
Washa pale mziki.
Yeah, na nadhani that's the thing ambayo inanisaidia pia ku reflect, kupunguza vitu ambavyo ni unnecessary, kukaa kuwaza na kufocus na kazi zangu.
Miaka 5 ijayo tutarajie kumuona Imani wapi?
Probably nitakuwa nimeacha uandishi wa habari.
Miaka 5 ijayo kutaka kufanya nini?
Nitafanya kazi nyingine, nimekwambia hapa consultation, na sitaacha kufanya kazi kwenye media.
Okay.
But my passion ni kufanya kazi kwenye sekta ya media development, kusaidia media kukua, kusaidia waandishi wa habari kuwa viable. That's my biggest dream. So now nafanya, I'm working very hard to understand the industry, to know how mwandishi kama mwandishi anaweza akanavigate, ku stay mwenyewe sustainable, and how the media house can do the same. Kwa sababu unapofanya kazi kwa boss, mimi huwa naassume kwamba hivi huyu akisema leo Ali ameamka amesema leo nafunga Crown, nitafanya kitu gani?
Yeah.
Unajua? Au siku hiyo serikali ya Ujerumani imesema haya sasa funga DW, nitaishije? So that's my dream, like nifanye kazi kama mentor, kama consultant na nini. That's why natumia energy kubwa, natumia time na hustle to make sure kwamba najibuild na najitengeneza kuhakikisha kwamba nakuwa competent kwenye eneo la media development.
Nipe tano. Bwana, nilikuwa na Imani Luvanga hapa na tutakaa naye tena wakati mwingine kwa sababu kesho kuna mengine ataibuka zaidi, lakini nimewahi kuzungumza naye mambo mengi, tumekuwa tukifanya tu kazi, tulikuwa tumejifunza, hasa kijana ambaye unahitaji kuzalisha zaidi maudhui. Kuna vitu utakuwa umeelewa namna ya kutengeneza maudhui mazuri, lakini hata yale machache ambayo ulikuwa hujui kuhusiana na yeye pia utakuwa umepata hapo mawili matatu, mengine yanabaki kwake zaidi. Mimi ni Juma Ayo, Face Off na Juma Ayo. Asante kwa Cawabe Media pia kuhakikisha kwamba interview nzuri imekufikia wewe ambaye ni mtazamaji wetu, lakini kubwa zaidi ni kusubscribe ili uendelee kutazama Face Off zingine zaidi mpaka wakati mwingine. Mimi Instagram natumia Juma_Ayo, Facebook pamoja na X ni Juma Ayo. Bye bye.